About finances. The much you take, the more you are wasting, the money would have helped your family. That's enough reason to avoid
Italingana,
Na hakuna kitu mtu kama hujakosa
you.
italingana kiaji.
kitu kwa
Eh?
Kuna wewe okay.
Hujakosa kwa nyumba. It will always nitasemaje, itakuondoa kwa njia za Mungu.
Si
unajua
unasema, unajua unasema ni kuwaste pesa, si ndio?
Itakuwa.
wewe sasa wewe
Yes. Unajua kila mtu ako na starehe zake.
Ehe,
Starehe zako na itakuwa si pombe, ni kitu ingine.
ehe, ehe,
Sijui kaa juice, sijui kaa nini, sijui kaa nini.
yes, yeah.
Hata ukinunua si una misuse. As long as starehe yako kaa ni pombe, endelea kunywa.
Eh.
Kaa yako ni uji, kunywa.
The problem with alcohol is addiction.
That's the fact.
Sawa, the problem with alcohol is addiction.
Addiction, si hata unaweza kuwa addicted na kitu, unaweza kaa hujafanya, si lazima ikuwe pombe bana.
Uko addicted na YouTube. Si hata wewe ni huyu
unajua pia ni drug.
Inaweza kuwa taona nimekuandika.
ako addicted na YouTube.
Unajua YouTube ni drug.
Ni drug,
No, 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 no.
Yeah.
Hapana, siwezi
Hii hata inakudistract kwa Biblia, inakudistract unakuja kuongea maneno ya
Ni kweli. Unaambiwa kaa starehe yako ni pombe kunywa. Kaa yako ni porridge. Na kila mtu ana
No.
kutafuta pesa.
starehe yake.
Wakati tunaongea, mimi sinaongea mambo ya Biblia.
Eh?
Kwa nini unasema ina distract kutoka kwa Biblia?
Si ulikuwa umekuja na mali nini nini?
Na hata ujue ona, alafu ona ukisema hivyo sijui ati alcohol sijui nini ati unataka mtu
Eh,
Alcohol is not
Kweke
mwenye akunywi.
bad.
Kuna hata Hosea alikuwa ameoa bibi alikuwa anakunywa sana.
eh,
Hata alikuwa anamwendea kwa bar, ananunulia hata wale walikuwa wanakunywa naye, alafu ndo
hata Isaya aliambiwa na Mungu aoe malaya.
yes.
anampeleka nyumbani.
Who had directed Hosea to marry that wife?
Mimi sijui nani alikuwa amemwambia.
Mungu alidirect Isaya
Mungu.
Kwa hivyo
Then why?
aende
bas, kwa hivyo hata ukidirectiwa uolewe na mlevi,
Why? Yeah. Wacha nikwambie, if God can speak to me, aniambie fanya hii kitu.
Hautolewa na mlevi.
The worst thing ni kuwa hata sijui kama unaelewa ya kuongeleshwa na Mungu ni kufanya nini. Unaweza lala wote, nimeota na nani, nimeambiwa niolewe na yeye, unajikuta pap umefanya makosa tayari.
Umeolewa?
Lakini kitu kingine unajua Mungu haongeaki na wanawake.
So you wanna be very keen on every decision you make.
Sasa Ni kweli.
Ati Mungu aongeangi na wanawake.
Hebu nikuulize kitu, hebu nikuulize kitu.
Naweza toa evidence. Mungu haongeaki na wanawake.
Hebu nikuulize kitu. Kitu yenyewe unaota.
Anaongeaki na wanaume.
Na mwanaume. Ndio. Sikuelewi ama
Ngoja tusikie huyu.
Tupatie evidence.
Ati Mungu aongeangi na wanawake.
Niko na evidence.
Kwa nini? Kwa nini?
Ni mwanamke mgani ushaisikia kwa Biblia ameongeleshwa na Mungu akaambiwa fanya hivi?
Eh, eh, eh,
Na mimi niko na jibu. Zakaria alipoambiwa na Mungu atapata mtoto,
eh, eh. Ati
mbona hakuambia bibi yake na ni bibi atabeba?
Unajua bibi wata exaggerate bana.
Hata Abraham
hapana, hiyo naweza kujibu hiyo. Hiyo naweza kujibu.
Ah, ngoja wache ujibiwe na huyu ati.
Zakaria aliambiwagwa atapata mtoto akakuwa na ile anaoppose Mungu.
Eh,
Mungu akamfanya bubu. Akamwambia hutaiongea mpaka huyo mtoto azaliwe.
eh.
lakini aliongea wakati aliulizwa
Lakini mbona hakuambia bibi?
Angemwambia aje na alikuwa bubu?
Aambie bibi, yani Mungu amfanye
Bibi yake
Ataambiwa bibi ya
bibi yake sikia Zakaria, unaona
Zakaria ndo alikuwa nini wa Mungu, ndo alikuwa prophet wa Mungu.
Okay, kuna mwanamke ameongeleshwa na Mungu.
Zakaria aliongea time yenye
hata bibi yake
Okay, kuna mwanamke ameongeleshwa na Mungu.
Bali hata Biblia imesema wanawake ni viumbe
hakuna
Mary.
dhaifu.
Mary hakuongeleshwa, ni angel.
Mary, malaika alitokea.
Si Mungu, angel.
Lakini kwa Biblia.
Angel.
What is the difference between angel na Mungu?
Hai?
Ai.
Si angel alitumwa na Mungu.
Mbona malaika wanasemanga?
Huyu sasa si ni heavenly bodies.
Unajua hata kwa Biblia unge compare sijui wanaume na wanawake.
Eh,
Hata kama mnakaanga tuseme in this earth
Wewe na ina chumvi kama
eh,
mnakaanga most in terms of kind religion mnakaanga more superior than us.
eh,
But even in heaven, hata kwa Biblia yenyewe women walikuwa viumbe dhaifu.
eh, eh,
In terms hata hakuna sisi hata kama tunafanya hivi
Ndio maana Mungu aliumba Adamu na Hawa.
eh.
Nyinyi sasa.
Sawa.
Sisi hao wengine wote.
Sawa.
So unamaanisha nini wakati tunasema sisi ni viumbe dhaifu?
Hawa nyinyi wote.
What do you mean?
yaani nyinyi
What do you mean? Unataka kumaanisha nini? Eh.
pata.
nasema yaani mimi jina gani sasa natumia hapa?
Unaona kama
Leka, yani amuweki siri.
wewe ukipata
Hatuweki siri. Hiyo ndio sababu Mungu
Ndio Mungu hakuwatumia.
Yaani mko anda mwanaume.
eh.
Submissive yani.
Yeah, si hatukatai kukuwa submissive.
Na hata kuna mahali Biblia inasemaga aje mwanamke kitu itampeleka mbinguni ni nini?
And we are only deciding to be submissive to a straightforward
Ni kuzalia mwanaume na
A straightforward man.
man, to a man who is not into
In case
hata sidhani kama ataenda mimi.
drugs, a man who is not into this everything.
Bibi anaambianga atakuwa
In case you meet a man sahi umekutana na mwanaume, si ndio?
Shika mpaka huku kwa
Yeah, yeah, yeah,
Tukisema nakutana na huyu sahi, sahi nitajifanya tuko na wewe, si ndio? Tuseme ni a period dating,
yeah,
ile moja alafu
nijifanye tu si nijifanye si to date at least when for some years.
yes.
Alafu nitaka kuwa mlevi, utanitoroka juu mimi mlevi.
Okay. Sasa shida itatokea wapi? Ni wakati na kudate na siombi Mungu. God has a way of doing it.
Hapo ukisema hiyo mimi nitanyamaza.
Hapo sasa ukubali.
Juu revealing hapo sijai reveal hiyo.
Mimi in that period we'll be dating, nitakuwa naomba Mungu na nitakuwa
Sasa
Reveal.
natafuta njia zangu za kukujua zaidi.
si heri uoe bwana mlevi unajua anakunywaga kuliko kuoa
wajua we
Lakini wala unajua
bwana muuaji mwenye ujuaji anaua.
Mwanaume ameokoka ageukie chini.
Furaha ya Mungu ni ukutana na mtu mbaya umchange.
Better the devil you know than the angel you
hata kama mlevi
Plus
do not know.
mzuri.
kuna watu wakinywaga wanakuwaga wazuri sana.
wajua mwanamke
Si hivyo, si hivyo.
Anakuja anakwambia babe, shida ni nini?
kitu yenye nakusikia
Anakuhesabia. Kuna watu wakikunywa pombe by the way inakuwaga different na watu. Kuna mtu anakunywa anakuwa violent, kuna mtu anakunywa anakuwa mzuri.
Violent. Yeah.
Who said that now all we need is money in marriage? Ndio useme akikuwa mzuri.
sini maisha, sini maisha.
Sasa namaanisha si kuhesabu pesa pekee.
Marriage without money
Marriage without money hakuna.
I work, I work, I work.
is like a building without a what?
Eh.
Foundation.
Oh, marriage without money is not.
Ye, badala hata mimi ningekuwa lakini ningiolewa mtoto hiyo ni fast.
It's like a building without a foundation.
Tukakule nini?
Ai, hapana. Hata kama tunasema hapana.
Sasa ni kweli si ni pesa.
Mi kitu yenye naweza kuambia, unaona kitu yenye naweza kuambia hata mwanamke sidhani kama ataenda mbinguni, eh?
Ngoja nikuulize, si unaweza kuwa na hiyo pesa wewe unatumia kwa wanawake wengine. Mm.
Kitu moja.
Eh.
Wajua kwa kila mwezi kuna wakati mwanamke hayuko unclean, eh?
Mm. Aha.
Hata hafai kwenda kanisa.
Aha.
Hafai, eh?
Eh. Eh.
Sasa hiyo time ako na shetani.
Eh.
Kama utakikani kwa place, uko wapi?
Eh. Kanisa. Eh. That is Old Testament.
Unholy.
But Jesus came and made things different.
Hata saa hizi kwa maana
That was Old
Law of
hata
Testament.
Moses.
No.
Eh?
Hiyo ilikuwa law of Moses.
Yeah, ilikuwa good.
Yeah, ni law of Moses lakini
Law of Moses. But when
Lakini hakuna mahali Yesu
wewe uko wapi?
Christ came,
Si iko kwa Biblia.
alisema law ya Moses ivunjwe.
things changed. Yes.
eh?
Does it mean?
Hakuwa anasema ivunjwe, lakini alisema kaile alikuwa anasema during
Hiyo eh.
Eh.
wakati Moses roho zake alikuwa anasema sijui ile time ya hakuna siku ya kanisa, hakuna siku ya kufanya kazi. Sijui. Alafu Jesus akakuja nini na New Testament wakati alikuwa anasema sijui punda yako sijui ikianguka sijui wapi lazima uitoe uone
Insist the law of Moses. Alisema insist the law of Moses.
Then Jesus mwenyewe alisema,
Insist.
aliemphasize.
hata kanisa ukishikwa na maneno, eh? That is punda yako ikianguka kwa shimo, hauwezi enda kanisa uiache hapo, si utaitoa.
Utaitoa.
So kuna wakati umefinyiliwa na maneno
Na
Ngoja
huwezi enda.
maisha.
niwaulize, wewe umeleta hiyo story ya punda ni poa. Kuna hii story ya punda inasema vile Yesu aliponya on Sunday. Then aliatakiwa, kwa nini unaponya on Sunday?
Hiyo ni law of Jewish. Hiyo ni
No.
Good, it is a law just like Moses law.
lakini
Sawa, lakini
No.
tunafuata ya Yesu.
Yesu alikuja saa akabadilisha hiyo maneno. That's why we are saying hiyo wakati
Alibadilisha, si hata
Lakini
mwanamke ako
Mimi niko
Yesu umesikia akikemea
unclean.
na swali.
pombe.
Yesu alibadilisha, ndio?
Pombe nayo hapo.
Yes.
But mbona alisema insist the law of Moses?
Alisema insist.
ndio commandment.
Okay, alisema kuna law of Moses, ndio. Lakini yeye mwenyewe ndiye alifanya nini? Alikuja mambo ikabadilika.
Aje.
Then we ask, yeah.
Aliwaambia muendelee na ile Moses mwana wa yaani insist muendelee, yaani
Lakini hawa watu wameokoka.
Aya, hapa mi siwezi peana any nini ya hiyo verse na hakuna mahali najua Yesu ameinsist tuendelee na law ya Moses.
ingilia hiyo kitu. Ingine sijui ba.
Yesu tu alisema tu, alileta tu.
Lakini kitu najua Yesu alisema ni sikumbuki ni basi. Mimi anasema kitu yenye unakula hainanga asili.
Yeah.
Kitu yenye asili yenye unatoa kwa mdomo yako.
Unajua
Leo
Hiyo si
Jesus
ukienda nani
Yesu alisema, hiyo
Yesu alikuja
alisema?
hii ni Paul.
mbona?
Iko kwa hizo vitabu za
Ni Paul.
Niko
As long as
Paul.
na swali.
umelewa unaenda sasa una tusi watu. As long as unakunywa vitu yako umenyamaza that's all.
It's okay. Wacha nikubaliane na nyinyi, kukula hizo vitu zote ni sawa.
Niko na swali.
The question is this. What are the effect of all these things in your body?
Ukikula chakula, eh?
Hata tusiende hapo, hata tusiende hapo.
Siende
You know, I have
Wewe ukikula chakula
Uliza aje, uliza aje, hukumu ya dhambi ni nini?
accepted it every yes.
Ni kifo. Twende hapo, hukumu ya dhambi ni nini?
Eh?
Ni kifo.
kifo
Kwa hivyo hizi madhambi zote zinatuua.
Eh.
Tuseme tu hivyo.
Zina
zinajua.
Chakula yenye unakula ikuui.
exactly.
Hata ndo inaua watu kuliko pombe.
Hapana. Hapana. Hapana.
Chakula
Na nikwambia tena
Ngoja.
ya saa hizi.
Ukipata saa hii kansa
gastare yako ni pombe,
Mhm.
umetumia miraa gani ama sigara?
kunywa yako ni uji.
Ngoja, wacha kuniuliza story na yeah.
Sasa acha nikwambie drugs ni nini? Si miraa, si pombe. Drugs ni hizi vitu mnanunua kwa supermarket.
hata chemist
Supermarket, chemical.
Hizo na chemist, hizo ndo drugs sasa.
hata dawa si ni drug.
Hata dawa yenyewe
Mchele ikiwekwa pata, hiyo ni drug.
Yeah.
Kuna vile hiyo ndio itakuua haraka.
Ukiambiwa
So it means chakula yenye tunakula inaweza tuua haraka kuliko hizi madrugs.
define drug
Sana.
sana.
Ngoja nikuulize
Sana.
Mimi nimeona mlevi kutoka
swali lingine.
Sana.
nikiwa mtoto wako na sasa tu
Ngoja nikuulize swali lingine. Romans inasema your body is a temple of Holy Spirit. You are the one who should take care of your body. How do you take care of this body?
spiritual.
Hapana.
Yeah, spiritually.
No. How do you take care of this body through spiritual matters?
Mimi kitu najua,
Sasa sio hiyo ndio sasa tunaenda sasa tunasoma Biblia, tunafunzwa, hiyo ni spiritual.
Hiyo ni nini? Hiyo hapana, hiyo ni chakula ya kiroho.
Si hiyo ndio sasa tuna
Hapana, hii ni chakula ya roho.
mimi kitu najua, mimi sijaokoka
Ya mwili ni
Lakini kwa Biblia
sana, hiyo ndio kitu najua.
chakula, chakula food.
inasema ya mwili ni ya mwili, ya roho ni roho.
Ya mwili ni ya mwili. Ya roho good.
Ya roho ni ya roho.
Now hii mwili inahitaji chakula.
Chakula gani?
Chakula ukule nduma, ukule sukuma.
Si mchele na supa. Si spaghetti sijui na macho.
Ngoja nikuulize, sukuma
Hizo zinaharibu mwili.
Na mahindi.
hazijasprayiwa? Sukuma hazijasprayiwa.
Si ni mtu amespray. Kwani zimejispray?
Ndio, kwani si chemical?
Ni chemical lakini mtu ndo amespray.
Ile mchele imewekwa ndawa na nani?
Hii hata ni ya plastic, natoa China.
Ni binadamu. So chakula hakuna ya uwezi.
Lakini point yangu ni hiyo chakula inakuua.
Mahindi yenyewe mnapika spray.
Eh.
So acha kuona mwenye anakula hii kwanza, hata hii ni dawa kwanza, ukikula ukiwa na homa hii ni dawa.
Unapona?
Ngoja
kila ukiwa unaumwa na
Ina
nikuulize, miraa ni gani?
tumbo ni dawa.
Nini hiyo?
hatuachi, hata nani alikuja?
Ukikula miraa unakaa aje?
Kiaje?
Hakuna.
Ukikula miraa inatumia iko na medicinal effect.
Mi kwanza unaona nikisoma nikule miraa na absorb 10 times more than
Eh.
We, mimi kutoka Igembe watu
nikiwa normal.
Eh. So wewe unamislead watoto.
nimekuja kutoka nikiwa primary sasa ina.
Hata tumbo ikuumi.
Aje
Si kwa mislead, si wako na choice.
Eh?
Si wako na choice ya kumake.
Yes. Now that's why we said kuna clean.
Hata Bible
Kupea dawa.
Eh?
Kupea dawa.
imekuhubiria kutoka
Ah, very mistake.
Nilikuwa nataka kupea dawa ya homa.
Dawa ya homa.
Number 1.
Nani oh, hii ni dawa ya homa. Miraa ni dawa ya homa.
Number 1.
Lakini miraa si mbaya.
Kupea chakula yenye unakula
Hata
Miraa tu inauzwa
homa
unasema hivyo.
kwa kanisa.
inaisha.
Miraa inauzwa kwa kanisa.